Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo popote pale ulipo, shukrani sana. Na kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Kwa majina niite Joseph Mshanga, niko na Musa, tutazungumza mengi sana ya kispoti katika siku ya leo, na kubwa zaidi unatuona tumependeza vyema kabisa, tunapendeza na Jideo Jezi ambao hawa wanapatikana jijini Dodoma katika soko la Sabasaba. Ukifika pale watafute Deo Jezi, utapata jezi zote ambazo unazipenda wewe. Nazungumzia za timu ambazo unazihitaji wewe. Kama hivyo unatuona Musa amependeza na uzi mpya wa Arsenal the Gunners pale nchini Uingereza. Na kikubwa zaidi pia Kidongo Arena, ukiwa jijini Dodoma njoo Kidongo Arena. Hapa unatuona tumekaa vyema kabisa, sehemu ambapo unatazama michezo kitaifa na kimataifa. Wote tunatambua Ligi Kuu Tanzania Bara inaanza, na sehemu pekee ambapo utakuja kufurahi na kuweza kutazama soka ni Kidongo Arena pale hapa jijini Dodoma. Wapigie simu hizi hapa namba unaziona, na wao watakwambia vyema kabisa. Na kikubwa zaidi Kidongo Arena kuna vinywaji, kuna utulivu mzuri, mandhari nzuri, wewe mwenyewe utafurahi. Na kikubwa zaidi sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na issue za usajili na timu ambayo tunaiangazia katika siku ya leo, naizungumzia Simba Sport ambao katika msimu huu hapa wao na wenyewe wamejipanga, na mchezaji ambaye sasa hivi tutaenda kumzungumzia kwa undani kabisa ni Miquissone. Na kama kawaida tunaanza na labda tukianza Musa, usajili mpaka sasa hivi ambao Simba wameufanya, wewe unaonaje kwanza?
Kwangu mimi ni usajili bora ambao umefanyika na klabu ya Simba, ambao umelenga sehemu mbalimbali kwa sababu wana mashindano almost matano kwa msimu, kwa maana ya ligi ya ndani, Azam Sports Federation, CAF Champions League, Mapinduzi pamoja na Super Cup ambayo inalenga kwenye zile team giants kwa bara la Afrika.
Miquissone yupo katika kikosi cha Simba Sport ambaye katika misimu kadhaa alikuwepo katika Simba Sport na alionyesha kiwango bora kabisa. Kurejea kwake kunaongeza nini katika kikosi cha Simba?
Urejeo wake unakuwa na majibu mbalimbali kwa sababu hatujapata muda wa kumtizama kwa muda mrefu baada ya yeye kutokuwepo kwenye mpira wa ushindani ama mpira ambao tunaweza tukawa na access ya kutizama mara kwa mara. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo nasema inaweza kuwa na faida kwa Simba kwenye mgongo wa kibiashara, kwa sababu mwanzoni alifanya vizuri, kwa urejeo wake utafanya ile brand ya Simba iendelee kuuzika. Watu watamani kujua mengi kuhusu Simba. Tunaona namna ambavyo wananufaika Simba kupitia mitandao ya kijamii. Yote ni kwa sababu ya vitu vikubwa kama ambavyo wamevifanya kumrejesha Luís Miquissone ambaye alionekana kufanya vizuri msimu wake wa mwisho kucheza kwenye ligi ya Tanzania Bara.
Na labda tuambie Simba Sport kwa upande wao wanaweza kafanikiwa kibiashara, nazungumzia hasa kwenye mauzo, brand ambayo Miquissone tayari ametengeneza na sio kiwango cha Miquissone ambacho labda hatukijui kitakachokuja katika uwanja.
Sidhani kama Simba watanufaika sana kwenye mauzo ya jezi. Ni kwa sababu pia Watanzania hatuna tamaduni, hatuna tabia ya kununua jezi ambayo iko branded na jina la mchezaji ama namba ya mchezaji. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo Watanzania hatuna hiyo tamaduni. Mara nyingi mtu anaenda kununua jezi ambayo iko plain. Yawezekana labda hii ni kitu ambacho kipo nchini kwa sababu pia hatujazoeshwa. Hizi timu hazijafanya washabiki wao waweze kujua thamani ya kuvaa jezi ya mchezaji, na pengine ni kwa sababu wanauza labda jezi ambayo mchezaji hajaivaa. Naamini kuna nyakati kama wataweza kwa mfano jezi ambayo labda Luís Miquissone kataka kucheza dhidi ya Young Africa kwenye huo mchezo, ama jezi ambayo Luís Miquissone katoka kuchezea dhidi ya EF, dhidi ya Dodoma Jiji, wakaichukua ile jezi wakasema hii ni jezi ambayo Luís Miquissone alivaa kwenye mchezo fulani, tutaiuza kwa thamani ya kiasi fulani. Naamini kuna mashabiki, kwa yule shabiki wa kwanza ambaye ataenda kuinunua atatamani kuinunua. Kuna kitu wamekisema kwamba watafanya mnada wa kibegi na mnada wa baadhi ya jezi, sio? Sasa wakifanya hii kwamba kila mwisho wa msimu ama kila baada ya siku kadhaa wanaweza kufanya mauzo ya jezi ya Luís Miquissone, kwa sababu inawezekana ndio usajili ambao kwangu mimi naweza kautemu usajili ambao unaweza kuwa na matunda mazuri ya kibiashara kutokana na historia ambayo Luís Miquissone aliondoka nayo. Kwa kwangu mimi kana watakuja na hiyo plan, pengine wanaweza kupata fedha, lakini wakiacha tu plain kwamba wasubiri kwamba wauze tu jezi hivi, Hawajazoeshwa wa Tanzania. Kama wataweza kuianzisha sasa hivi, pengine wanaweza kanufaika nayo.
Na labda tuambie sasa Miquissone anaingia katika kikosi cha Simba Sport, na labda tuambie sasa katika pitch anaenda kuongeza nini, na labda kwa sababu tukiangalia katika kipindi kile anakuja sasa hivi anakutana na mwalimu mwingine, anakutana na baadhi ya wachezaji ambao hakucheza nao katika msimu ambao yeye yupo. Kuna kitu gani anaenda kuongeza kwenye kikosi na unamuona katika position gani, zile zile tunazotegemea, au labda kwa mwalimu ulivyomuona sasa hivi, nazungumzia wa Simba Sport, kuna sehemu zingine ambazo unaona kutoka kuna utofauti?
Moja kati ya silaha ambayo Luís Miquissone yuko nayo na inaweza kumpa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba ni kama atarejea kama ambavyo aliondoka, kwa sababu Robertinho ni muumini wa staili ya uchezaji wa watu kama Luís Miquissone. Ndio maana tulikuwa tunamshuhudia Kibu Denis akipata nafasi ya kucheza, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana full commitment, yani kwamba anajitoa kwa asilimia kubwa kuhakikisha timu inapata matokeo bila kujali nini ambacho kinafanyika. Kwa kwangu mimi Luís Miquissone kama ataweza kurejea katika ubora ambao alikuwa nao kabla ya kuondoka, na ili aweze kurejea ni kumimpress, kumshawishi mwalimu kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Kama ataweza kukifanya hicho kitu, kuna asilimia kubwa ya Luís Miquissone kuingia kwenye kikosi cha kwanza na akafanya jambo zuri. Kwa bahati mbaya sijapata muda mwingi wa kumshuhudia Luís Miquissone akiwa kwenye klabu ya Ahli, pia na klabu ambayo alipelekwa kwa mkopo akitokea Ahli. Kwa mazingira hayo naweza nikazungumzia tu Luís Miquissone anaweza kana nafasi kubwa, kwa sababu aina ya uchezaji ambao aliondoka nao na naamini bado ni aina ya uchezaji ambao yuko nao. Sasa tunachotaka kujua ni fitness yake iko vipi, anaweza kucope ama kuendana na kile ambao Robertinho anakihitaji. Kama atacope, basi kwa asilimia kubwa Simba Sports Club anaenda kunufaika naye, kwa sababu michuano ya ndani anaijua vizuri, kacheza ligi ya ndani kwa mafanikio makubwa, michuano ya kimataifa kacheza kwa mafanikio makubwa. Michuano ya Mapinduzi naamini kwake ni level ambayo anaweza kaimudu. Azam Sports Federation tunakumbuka mpaka wanaenda kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation, kipindi yupo alikuwa na contribution kubwa sana, na hisi ilikuwa ni combination kati ya yeye na Bernard Morrison kwenye mchezo wa, ilikuwa ni mchezo wa nusu finali ulichezwa kwenye uwanja wa Majimaji Songea. Combination yao ikawapa goli ambalo likawapeleka kucheza finali dhidi ya Young Africa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa mazingira hayo naona Luís Miquissone anaweza kawa na faida kubwa ndani ya kiwanja kama atarejea katika ubora ambao alikuwa nao, kwa sababu mazingira ya Tanzania anayajua kiundani, mazingira ya michuano ya kimataifa anayajua kiundani, mazingira ya ligi ya Azam Sports Federation anayajua kimataifa. Pengine ligi ambayo inaweza kawa ni ngeni kwake ni CAF Super Cup, lakini na yenyewe inaweza sio na ugeni kwa sababu CAF Super Cup na CAF Champions League vinaendana, kwa sababu wale mabingwa ambao wamekutana nao kwenye CAF Champions League ndio hao ambao wanaenda kukutana nao kwenye CAF Super Cup.
Na sehemu sahihi ambapo unaweza kumtazama Miquissone akiwepo na Simba Sport ni Kidongo Arena ambayo inapatikana hapa jijini Dodoma. Ukiwepo jijini Dodoma, njoo itazame vyema kabisa timu yako. Nazungumzia Young Africans, Simba Sports, Singida, Fountain Gate na timu zote Dodoma Jiji zote, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi pendwa nazungumzia zile za barani Ulaya, unazitazama hapa Kidongo Arena ambayo inapatikana jijini Dodoma. Wapigie simu vyema kabisa, sehemu tulivu. Lakini kwa wewe ambaye unapendeza kabisa na jezi, unapenda timu zako, vaa jezi pia. Unatembea moja kwa moja, nenda Sabasaba. Ukifika Sabasaba wacheki Deo Jezi, utapata jezi nzuri kabisa ambazo kama unavyoona hivi sisi tumependeza vyema kabisa na Deo Jezi. Lakini tuizungumzie sasa ujio wa Miquissone katika kikosi cha Simba Sport, lakini tuangalie vyema kabisa kwa ujio wake. Unafikiri ni mapendekezo ya kocha? Yupo katika mipango ya kocha au ni uongozi kutokana na kibiashara, kutokana na historia ambayo alikuwa nayo katika kikosi cha Simba, lakini pia nguvu ya mashabiki pia kwenye mitandao tunaona comment ni nyingi sana. Unafikiri alikuwa katika mipango kweli ya mwalimu?
Yote ni majibu kwa maana ya upande wa mwalimu na upande wa uongozi. Upande wa mwalimu kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu wakati anataka kufanya timu yake ifanye sajili, mara nyingi ana analyze, kwa maana anaorodhesha vile vitu ama sifa za mchezaji ambaye anamtaka. Kwa ukishatoa sifa za mchezaji unaomtaka, ni rahisi sasa viongozi na ile scouting team yao Kuingia sokoni na kuanza kutafuta zile sifa za mchezaji ambao unataka, aina ya mchezaji unayemtaka. Kuna nyakati ambazo mwalimu labda anaweza kampoint mchezaji moja kwa moja, labda mimi namtaka Sixtus Sabilo, mimi namtaka Fred Silvanus Tangalu, mimi namtaka Seleli Zidane, mimi namtaka Fadhili Mwenye Mvua. Yote hayo ni style ambayo mwalimu anaweza akatoa, lakini unaweza pia ukatoa aina ya sifa ambazo unazihitaji, kwa sababu viongozi ndio wanakuwa wanajua pia bajeti yao iko vipi. Kwa kisha orodhesha sifa za mchezaji unaohitaji, viongozi wanaingia kwenye bajeti yao, wanaangalia bajeti yao, aina ya sifa ambazo wanazihitaji kama coach, then wanaingia sokoni na technical na scouting team yao. Wakiingia sokoni wanaangalia ni mchezaji gani ambaye yuko available. Sasa hapa ndo inakuja sasa upande wa viongozi sasa, wao wameenda kumsajili Luís Miquissone kwa matakwa yao, lakini kwa kushirikiana na kocha. Kwa minajili hiyo naona kwamba Luís Miquissone kasajiliwa katika mazingira yote mawili. Anaenda kuinufaisha club kwenye engo ya kibiashara, anaenda kuinufaisha club kwenye eneo la uchezaji, kwa sababu tunajua uchezaji wake Luís Miquissone alivyokuwa hapa alifanya vizuri. Kinachohitajika ni game fitness, game time ya kupata, kwa maana time apate ya kurejea kwenye ile rhythm ama katika yale mazingira ama katika ile level ya ushindani ambayo alikuwa nayo kabla ya kuondoka kwenye viunga vya Tanzania ambavyo alifanya makubwa.
Na labda tuzungumze sasa, nimekukatisha. Kwenda wachezaji tunaona wa kimataifa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, tafsiri yake ni nini? Tuiweke katika upande wa ligi yetu nyepesi, wachezaji wa kimataifa wanaona bora waje kucheza katika hii hapa mazingira rafiki kwao, kule tuiweke katika upande gani? Hii inaonyesha nini?
Kwanza ni credit kwa ligi yetu, kwa sababu sio kila mchezaji anayerudi huwa anaweza ku maintain kile ambacho alikuwa nacho. Rejea Heritier Ebeneza Makambo, rejea kwa Tuisila Kisinda. Kuna watu ambao walikuwepo kina Sapong, ambao ni wa kimataifa hawa tunawazungumzia. Tunamzungumzia Mohamed Ouattara. Wote hao walishindwa kufanya vitu vizuri. Sasa ukisema kwamba ligi yetu ni rahisi inakuwa inanipa wakati mgumu. Kwa minajili hiyo ligi yetu ni bora na ni ngumu. Sasa ubora wa wachezaji ndio unaowafanya wao waweze ku maintain status katika ubora ambao wanaweza kucompete kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo kwangu mimi urejeo wa wachezaji, kwa mfano kama ambavyo Luís Miquissone amerejea, Clatous Chota Chama ambavyo amerejea, naweza nikasema kwamba tafsiri ni kwamba kule walikokuwa pengine haikuwa sehemu sahihi kwao, walishindwa kucapture, walishindwa kuendana na kile ambacho kinahitajika kwa upande wa kule, aidha kwa sababu ya mazingira ya kijiografia, mazingira ya kimifumo, kwa sababu mchezaji ili aweze kudeliver ama aweze kuendana, aweze kutoa kitu kilicho bora, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa nyuma. Tunazungumzia mfumo, tunazungumzia mazingira ya kijiografia, tunazungumzia mazingira ya vyakula. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji aweze kutoa kile kilicho bora. Kwa kama walishindwa kufanya kitu kilicho bora kwenye mazingira tofauti na Tanzania, inamaanisha sehemu ambayo wao wanaweza kudeliver kitu bora ni kwenye ligi ya Tanzania, sio kwa sababu ya uwepesi, ni kwa sababu mazingira yamekuwa rafiki kwa upande wao, kuanzia jiografia, vyakula, mifumo ya club. Kwa kuna hayo mazingira ambayo yanawafanya wachezaji waweze kurejea na wengine waweze kutokurejea, na wakirejea wanaweza kufanya vitu vilivyo bora ama visivyo bora.
Labda upewe kikosi cha Simba Sport, ndo kocha mkuu wewe. Miquissone tayari amekuja, na labda tuzungumze, viongozi pia wanahitaji aweze kucheza katika kikosi, mashabiki pia wanatamani kumuona katika kikosi, ni position gani anacheza na wachezaji gani ambao utasema nyinyi kaeni pembeni, Miquissone ingia hapa, mashabiki wanahitaji kitu fulani, kocha, viongozi pia wanahitaji kitu fulani.
Kwa mantikio nataka nipange kikosi changu cha kwanza.
Yes. Miquissone yupo ndani.
Kwa sababu Aishi Manula yuko kwenye injury, nimemshuhudia sana Ali Salim akicheza kwenye michezo ya ligi ya ndani na kimataifa. Yuko na immature situation, kwa maana bado hajakomaa, bado hajapevuka kwa 100%. Goalkeeper Jefferson Luis sijapata nafasi ya kumuona sana akicheza.
Kwa unacheza na brand yo
Sijapata nafasi ya kumuona, bado sijamaliza kuzungumza, sijapata nafasi ya kumuona akicheza. Nadhani kuanzia mchezo wa maonyesho tunasema
Simba Day.
Simba Day, naweza nikaweza kujua ni goalkeeper gani ambaye ana deserve kuanza kwenye kikosi kabla ya Urejeo wa Aishi Manula, lakini kwangu mimi kama Aishi Manula yuko fit bado naona yeye ndo atakuwa goalkeeper namba 1. Pengine naweza nikaanza na Ali Salim kwa sababu ya mazoezi, kwa sababu tayari kaishapata ile confidence ya kucheza kwenye pressure ya Simba Sports Club. Naweza nikaanza naye. Upande wa kulia nikamweka Shomari Kapombe, upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Then kwenye central defenders nitaenda na Che Malone kutokana na of course kwenye upande wa kushoto, I mean katikati nimemshuhudia Hussein Bakari, nimemshuhudia Henock Inonga Baka. Naweza nikaanza na watu wawili, Henock Inonga pamoja na Hussein, kwa sababu Hussein anaijua sana ligi ya ndani.
Experience pia inatumika hapa.
Then when it comes kwenye michuano ya kimataifa nitaweza kumuingiza Che Malone kwa minajili hiyo. Then kwenye viungo wa katikati nitaenda na Mzamiru Yassin, nitaenda na wanamuita Sadio Kanouté kama atakuwa kwenye ufiti, kwa sababu huku tunaelekea ukingoni mwa msimu hakuwa kwenye fitness na alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Na kama bado ataendelea kuwa hivyo nitaenda na Fabrice Ngoma. Upande wa wings then hao nimezungumzia viungo wa chini, kwa maana ambao wanaweza kuoperate kucheza interchangeably, kwa maana kuna muda mmoja anaweza akaenda kucheza kama box to box akichukua mazingira ya ulinzi mwingine. Then upande wa washambuliaji nitaanza na Jean Baleke kama central striker. Upande wa kulia nitaenda na Luís Miquissone.
Nilikwambia usimwache.
Yes, chini ya Jean Baleke nitamweka Clatous Chota Chama.
Nikajua utamsahau eh.
Upande wa kushoto nitaenda na Kibu Dennis Prosper.
Prosper.
Yes.
Shukrani sana, hicho ndio kikosi chake, na bila shaka nilimpa masharti kwamba Miquissone awepo kwa sababu ndio mchezaji ambaye leo tumeamua tumzungumzie hivyo, na kikubwa zaidi hapa tulipo ni Kidongo Arena, sehemu ambapo unatazama mchezo nazungumzia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo yote ambayo bila shaka wewe mwanamichezo unafurahia. Kidongo Arena inapatikana jijini Dodoma. Na kikubwa zaidi unaweza kuwasiliana nao na hata utaongea nao mambo mengi sana, nazungumzia wapi wanapatikana na wanapatikana area A, lakini pia kikubwa zaidi jezi ambazo unaona tumependeza hapa ni kwa Deo Jezi ambao wanapatikana katika soko la Sabasaba hapa jijini Dodoma. Wapigie simu, watakutumia jezi popote pale ulipo, jezi yoyote ile ambayo unaipenda wewe. Na tunaona leo Musa amependeza na uzi wa The Gunners wa ugenini vyema kabisa. Na labda tukimalizia hapa Musa, kwa mtu ambaye Kidongo Arena hajawahi kufika, labda una kitu gani cha kumwambia?
Of course moja kati ya maeneo ambao nafurahia kutizamia michezo, kwa sababu umezungumzia michezo ya aina mbalimbali. Nakumbuka wiki iliyopita kulikuwa kuna mchezo wa ngumi. Binafsi kwa sababu nafuatilia michezo yote, nilikuja kutizama Kidongo Arena. Ni sehemu ambayo utapata flavor ya michezo mbalimbali. Kuhusu ligi hivi sasa michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake inaendelea. Kidongo Arena wanatupatia visibility, tunaweza kuangalia michezo hiyo. Kuna World Cup kwa upande wa mpira wa wanawake.
No, ya wanawake ya.
Kidongo Arena hajawaacha wanawake, kawaweka hapa. Natamani watu wote tuweze kuupenda mchezo wa mpira wa miguu na michezo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ambalo linawatofautisha Kidongo Arena na maeneo yote huko kwingine kote kunaitwa mabanda umiza, hapa upati maumivu, hapa unapata furaha.
Una relax. Unapigwa na feni safi.
Yes.
Ukigeuka huku unaangalia TV, ukiangalia huku kuna projector na kila kitu.
Yes. Kuna vinywaji, kila kitu, mazingira ni yako katika mazingira bora sana.
Safi tu.
Na bahati nzuri lugha ambayo inatumika hapa ni lugha ambayo ni lugha ya staha.
Safi.
Huwezi kusikia lugha ya matusi kwenye eneo hili. Maana yake ni kwamba uongozi wa Kidongo Arena nawapongeza kwa kuweza kutunza na kumaintain discipline ya hali ya juu. Si rahisi sana kuenda kwenye maeneo kama haya na ukaweza kumcontrol mtu mzima kuto kutumia lugha ya matusi akiwa na hisia zake. Lakini hapa Kidongo Arena haijalishi itokee tukio la aina gani, linaweza likateka hisia ya namna gani, bado hutosikia lugha ya matusi kwenye eneo hili. Kwa kwangu mimi naweza nikaja pia na familia yangu. Bahati nzuri pia kuna nyakati natembea na mtoto wangu na kuja naye hapa kuangalia mpira. Kwa kwangu mimi sehemu yangu ya kuangalizia mpira ni Kidongo.
Kidongo Arena, na tuzungumzie kuna uzi wa Arsenal hapa umevaa na mpya huu hapa. Deo Jezi unawazungumziaje?
Of course moja kati ya maeneo ambayo ni bora, ambayo unaweza kupata jezi zilizo bora kwenye quality bora, kwa sababu of course Musa, siwezi kuvaa jezi ambayo ni fake, si unajua ni dhambi.
Ni dhambi.
Nitavaa jezi ambayo ni original, yenye quality kubwa, na sehemu pekee ambayo naweza kaipata, of course naweza nikasema ni Dodoma, lakini inawezekana Tanzania nzima, ni Deo Jezi ambayo naweza nikapata jezi zilizo bora zenye kuvutia, na bahati nzuri ni jezi ya msimu ujao.
Msimu huu msimu ujao.
Umezungumzia tu kwamba nimevaa jezi ya Arsenal, of course ni jezi ya msimu ujao ambao bado hujaanza.
Msimu ujao. Ya kweli ni safi kabisa. Wamepost jana tu.
Yes, msimu bado hujaanza. Yes, msimu bado hujaanza, ila mimi bado niko na jezi.
Unayo.
Kwa hiyo nawapongeza sana Deo Jezi kwa kujua kwamba wadau ama wapenzi wa michezo tunatamani kuvaa jezi ambazo ni bora, nzuri, kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwangu mimi na najivunia kuwa sehemu ya Deo Jezi.
Deo Jezi. Na kikubwa zaidi kwa story mbalimbali, update mbalimbali, Musa ana madini mengi sana. Instagram unaweza kucheki vipi?
Yeah, of course napatikana kwa majina ya Muan_sports TZ. The same unaweza kaandika Musa INS Mtewele.
Kidongo Arena pia kwenye Instagram inapatikana, lakini pia J19 Michezo Instagram inapatikana, lakini pia mambo mengi sana, na kama tulivyosema kwamba tumezungumza mengi sana kimichezo. Kikubwa zaidi bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Sisi hatuna la ziada, so tunaweza tukaondoka.